Wenu wewe ndio uliochaguliwa kuwa
Watakuja kufahamu, watakuja kufahamu. Baza Njengo da, kuna mshikaji anaimba bwana, anaitwa Rajabu. Ndo nikamwambia sawa, mleteni. Mimi Harmonize nipo naye. Nimeshoa bastola na mshabiki. Hatukutekwa kihivyo, nampenda. Kwa hiyo nimefurahi kwamba ana furaha kwamba kampata mtu ambayo anapendana naye. Hayo mengine siwezi kuyajua, lakini nilikuwa nafurahi kwamba ndugu yangu kampata mtu ambaye yeye mwenyewe anampenda. Tegemeo lipo, tena nitarudi kiukubwa kabisa sababu nipo chuo pale Konde Gang. Nitarudi kwenye muziki kiukubwa zaidi.
Mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Gabi Mtanzania. Leo nimekuletea mmoja kati ya mabodyguard wa Harmonize, anaitwa Njengo Tam. Mwamba huyu hapa. Bwana, mambo vipi?
Bwana fresh, inakuwaje?
Shwari kabisa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ukimya ni mwingi sana.
Kimya ni kawaida katika maisha.
Nini kimesababisha ukimya wako? Konde Gang sasa hivi hatukuoni. Na watu wanajiuliza Njengo Tamu yuko wapi bwana? Na alikuwa ni familia, mtu wa karibu kabisa na Harmonize.
Mimi nipo, sema kwa sasa hivi kidogo kuna michongo nafanya kidogo, lakini bado nipo Konde Gang.
Nini ambacho kimetokea sasa mpaka mashabiki, watu wanaokufahamu, lakini kazi nzuri ambayo ulikuwa ukifanya kwa maana ya bodyguard wa Harmonize pale, na kwa sasa watu wanahisi labda umetoka, labda kuna tafaruku za hapa na pale, tafarani zile.
Hamna tafrani yoyote na mimi bado sijatoka, bado nipo, sema kuna michongo yangu binafsi naifanya. Kwa sababu wataniona tu. Ya, nitaonekana tu.
Ukimya umetokea, lakini watu wengine wanasema kwamba Konde ni mmoja kati ya watu wako wa karibu sana. Kuna kipindi labda ulikuwa umeumwa na Konde alileta msaada kwako, lakini baada ya hapo kuonekana tena Konde Village. Shida nini?
Bado sijakuwa sawa, nikiwa sawa kama nilivyosikia nilikuwa naumwa, nikiwa sawa utaniona basi narudi mzigoni.
Na ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Maradhi tu ya kawaida ya kibinadamu.
Au ndio kama wanavyosema Waswahili kwamba kwenye ukoo wenu wewe ndio uliochaguliwa kuwa mmoja kati ya watu wa kushika mikoba, kwa maana mizimu ilikuita uje kuwa mganga. Na wewe ulikuwa unaukataa uganga kwa muda mrefu. Ndio vitu ambavyo huwa vinakutokea mara kwa mara.
Watakuja kufahamu, watakuja kufahamu, watakuja kufahamu.
Sasa wewe si ndio kutufahamisha hapa?
Ni bado mimi nilikuwa naumwa tu homa za kawaida kama malaria au kama maradhi mengine ambayo binadamu angekuwa anaumwa. Kuhusu hicho unachosema kweli kipo, lakini itapofikia official kamili mimi mwenyewe nitakuja kuelezea kama ipo hivi, ipo hivi, lakini Konde Gang bado nipo na ni mfanyakazi wa Konde Gang kama kawaida. Yeah.
Na ndugu wako na Harmonize unaunganishwa na nini haswa? Ni ndugu wa kuzaliwa au unaunganishwa na nini sana?
Undugu wa Harmonize, mimi na Harmonize tumekutana muda sana kabla hajakuwa Harmonize. Ilikuwa tumekutana kule ABC, kuna washikaji fulani hivi wawili wanaitwa Hassan na Huseni, ni mapacha hao. Mimi nilikuwa naimba, wale washikaji wakaja na Baza Njengo, da, kuna mshikaji anaimba bwana anaitwa Rajabu. Ndo nikamwambia sawa, mleteni nimuone. Baada ya kumleta nikampeleka kwa producer anaitwa Minyo ambaye ni producer wetu. Kwa ukitaka kujua kwamba mimi na Harmonize tumekutana vipi, mimi na Harmonize tumekutana zamani sana.
Na baada ya kuletwa Harmonize kipindi hicho hajatoka, kama ulivyosema umetaja jina lake la kuzaliwa kwa maana ya Rajabu. Stories zilikuwaje na uliona nini kwa Harmonize?
Mimi sikuwa chochote, sema nilikuwa na imani naye kwamba kama ndugu yangu pia, sababu ni Mmakonde na mimi ni Mmakonde. Then nikampokea kiurahisi kabisa kwamba huyu ana kitu cha kuimba, hebu tuwe pamoja hapa tushirikiane. Then katika ushirikiano yeye kama yeye akawa na kipawa kikubwa kupitia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ndio leo ikafikia hadi leo hii anapatikana, ikafikia hadi leo anaitwa Harmonize.
Wewe ndio mtu ambaye ulimpokea ABC pale, mimi nafahamu. Kwa maana mlimpokea ukawa unaishi naye, mkawa mnaishi mpaka geto moja. Nini kilitokea baadaye mpaka wewe na Harmonize mkawa muelewani kabisa?
Mimi na Harmonize hatujawahi kugombana tukawa tuelewani. Sema kilichotokea katika maisha, yeye alifaulu. Alivyofaulu, alivyoenda Wasafi, mimi nikawa bado nipo ABC, lakini nikafanya jitihada mpaka sasa hivi nipo naye Harmonize.
Na kipindi hicho ambacho anakwenda Wasafi, kipindi kile Harmonize ndio anakwenda zake Wasafi, alikuwa tayari kashajitafuta na kapata geto. Na kwenye geto yake kulikuwa na sabufa. Inasemekana sabufa yake uliuza, ndio chanzo cha wewe na Harmonize kutokuelewana, kwa maana uliuza sabufa ya Harmonize bila mwenyewe kutoa idhini yake. Kwa nini ulifanya hivyo?
Mimi sijui hiyo. Kuchukua sabufa.
Sijawahi kufanya hivyo kwa Harmonize.
Yaani Harmonize alikuwa na kisabufa chake ambacho alikuwa anafanyia mazoezi geto kwake, lakini baada ya yeye Harmonize kuwa anashinda Sinza kipindi kile kwamba ndo anajitafuta anataka kwenda pale Wasafi, matokeo yake wewe huko nyuma kuna dogo kashasogea huyu bwana, ukakabeba kisabufa kake ukaenda ukakauza.
Hiyo mimi ndo nasikia hiyo.
Hamo ukatengeneza chuki na wewe.
Ndo nakusikia wewe.
Hakuna ukweli wote kuhusiana na hilo.
Hakuna ukweli wowote, hiyo ndo.
Ukweli ni upi?
Ni maisha tu. Mbona nipo naye? Mimi Harmonize nipo naye. Nikiwa sawa utaniona kwa Harmonize.
Na muda mrefu ulichelewa kwenda kwa Harmonize baada ya kutoka Harmonize kwenda Konde Village pale. Nini kilikuchelewesha? Kwa maana wewe ndio ulikuwa mtu wako wa nguvu, mmeishi wote ABC na Harmonize akatoka kwa miaka kadhaa, lakini miaka kadhaa ukwenda, lakini baadaye ukaja kumtafuta Harmonize. Nini kilikuchelewesha kwenda kwa Harmonize? Kwa sababu yeye alikuwa kashakaa kwenye nafasi nzuri.
Mimi ninachotambua kwamba kila kitu kina muda wake. Ilikuwa wakati ulikuwa hujafika. Wakati ulipofika ndo maana nikaitwa.
Na siku ambayo nakuita, nini kilitokea? Tunatamani kufahamu hapo.
Siku ambayo aliniita kwanza ilifika hata kama wiki mbili hivi sikuzungumza naye kwamba tunapishana tu hivi, brother vipi fresh, brother vipi fresh. Lakini ikatokea siku akaniambia njoo tuongee, nikamwambia fresh hamna noma. Brother mimi ndugu yako nimekuita hapa. Na kama nimekuita mimi sasa hivi tayari nishafanikiwa. Kwa hiyo nakuomba tuwe pamoja hapa.
Na baada ya kusema na kuomba tuwe pamoja, nini kilitokea? Yani kwa maana mkiwa tayari ushasogea Konde Gang pale, mpaka yeye Harmonize akaamua kuwa wewe ni mtu wake ambaye unaweza kuvaa suti na ukaonekana una bodi kubwa.
Sisi wote tulikuwa tunaimba, lakini nilipofika pale akaangalia nafasi ambayo mimi nikawa nayo kwa kipindi hicho. Kwa hiyo alivyoniona akaniambia, ndugu yangu wewe inabidi uwe bodyguard wangu. Kwa hiyo nitafute bodi mnyama akupe mafunzo ya bodyguard ili unigadi. Nikamwambia sawa, haina shida, ni moja wapo ya safari.
Na safari yako ilianza hapo, jina likawa kubwa, na nikakusikia amekutaja kwenye moja ya wimbo wake Harmonize, Njengo Tamu, ndo jina likaanza kupeperuka. Hebu niambie mafanikio uliyoyapata baada ya kuwa bodyguard kwenye kundi la Harmonize.
Ukizungumzia mafanikio ni baadhi ya siri yangu. Mafanikio ni siri. Sijafikia mimi kutokueleza mafanikio yangu kwamba na hichi na hichi na hichi na hichi. Amna, mafanikio ni siri yangu.
Lakini umepiga hatua kwa kiasi gani?
Kawaida tu. Mimi ni mtu wa kawaida tu, sijapiga hatua ya vile kustuka mtu. Yeah.
Ni tukio gani ambalo unalikumbuka ambapo ulikuwa kwenye kazi yako ya bodyguard, kwa maana unamlinda Harmonize pamoja na mabodyguard wengine kama kina Mudi Munyama na wengine, lilitokea ukahisi ni tukio kubwa sana ambalo limekutokea kwenye maisha yako ya kumlinda mwanamuziki mkubwa kama Harmonize?
Yapo kama mawili hivi, japo moja ilitokea Mwanza, kuoneshwa bastola na mshabiki. Pili,
Ilikuwaje ni mpaka akakuonyesha bastola?
tulikuwa tunafanya show, katika kufanya show kuna mshabiki mmoja akawa anamkimbilia Harmonize, alafu ameshika glass hizi nyepesi hizi. Kwa mimi nikamzuia ile glass ikavunjika. Ilipovunjika ile glass akafunua shati lake hapo. Akanionyesha kwamba kuwa makini. Nikaona okay, hizi ni changamoto pia. Na changamoto ya pili, tushaye kutekwa Kenya.
Kwanza twende kwenye changamoto ya kwanza. Baada ya kuonyeshiwa kitu kipo kwenye mbavu, kwa maana kipo hapa kiunoni, wasiwasi wako ilikuwaje?
Kwamba kuwa makini wewe. Amna, sikuwa na wasiwasi kwa sababu tayari na mafunzo ya kutosha kupitia kwa bodyguard mwenzangu Mudi Mnyama. Nikamwomba samahani tu, jamaa akanielewa. Akaniambia kuwa makini.
Umesema mlitekwa mkiwa Nairobi, Kenya. Nayo ilikuwaje?
Hiyo ilikuwa kuna show Kenya. Baada ya show kuna msanii anaitwa nani? Likimondi.
Eric Omondi.
Eric Omondi. Yule baada ya kufika Harmonize Kenya, alichofanya yeye jamaa yule, akawa anachukua hela katika klabu tofauti tofauti, akiahidi kwamba Harmonize atafanyaje? Ataperform. Ndio chokochoko ilipoanzia hapo.
Na ilikuwaje sasa mwanangu, ushatekwa alafu watu wanaamini kwamba Harmonize anakwenda kuperform, nini kilitokea?
Tulikuwa na meneja akafanya mawasiliano na viongozi wa huku, akaelezea jinsi gani ilivyo. Then viongozi kwa viongozi wakazungumza, yakaisha yale masuala.
Na wakati mmetekwa mliwekwa kwenye mazingira gani? Labda bodyguard pamoja na tajiri, kwa maana ya mwanamuziki Harmonize, mpo chini wote mmetekwa, mpo.
Mazingira tu Hatukutekwa kihivyo. Yaani tulizuiliwa ili tufanye show. Kama tufanye show hapa muondoke. Na yule hawezi kufanya show kwa sababu akuchukua hela, yeye alichukua nani ulimkutajia hapa?
Eric Omondi.
Eric Omondi. Kwa hiyo vile vitu amo leo alikuwa vitambui kama kuna hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Yeah.
Eric Omondi kama alikuja kwa ajili ya kuweza kuwasikiliza, kwa sababu mlikuwa ni wasanii wote na inawezekana kwamba mlikuwa alikuwa ni rafiki wa Harmonize, labda alisema nini kuhusiana na hilo tukio?
Baada ya viongozi kuwazungumza yale mambo, yeye akakiri, akarudisha zile hela ambazo alizichukua Rick Mondi kwa watu ambao aliowachukulia.
Ni vitu gani ambavyo hatuvijui kutoka Konde Gang? Unatamani utuambie?
Sina kitu ambacho wewe ukijui au watu hawakijui mimi niwaambie, hamna. Kwa sababu siku zote sahani iliyofunikwa kilichokuwa ndani unajua kimestilika. Yeah.
Wewe ni mmoja kati ya watu ambao unastiri sana vitu.
Yaani huo ni usemi nilokugea kwamba unauelewa utakuwa unauelewa.
Nimekuelewa. Yaani kuna ile funika kombe mwanadamu apite. Kuna kitu nakificha hapo eh? Kumbe?
Hapana, simaanishi hivyo. Hata wewe vya umu unaweza ukavitoa nje.
Hapana.
Ndio ipo hivyo.
Hatari sana. Na bana Njengo Tamu huyo hapa Bodyguard kutoka Konde Gang. Tunazungumza naye mawili matatu kuhakikisha kwamba ni mpango mzima, lakini ni mmoja kati ya watu ambao kwenye safari ya Harmonize kuja Bongo, lakini pia maisha ya Bongo wameishi na kuhaswa pamoja tangia udogo na vitu kama hivyo. Nakumbuka kipindi kile au sio bana, mimi nikiwa DJ mtaani na wewe ukiwa unafanya muziki wako na kazi yako ya bodaboda.
Ndio lami.
Harmonize kwenye mtaa na maisha alivyokuwa anatafuta na jinsi alivyokuwa anasema kwamba kuna siku moja nitakuja kufanikiwa.
Ndio.
Unakikumbuka kipi ambacho mimi sikikumbuki?
Unasema?
Nasema nakumbuka kipindi kile tunakuwa kwenye mtaa mmoja, wewe ukiwa unaimba au sema na mimi kipindi kile pia nilikuwa naimba, lakini mimi nilikuwa ni street DJ. Na Harmonize ndo amekuja, lakini ndoto zake ilikuwa akisema kwamba ipo siku moja mimi nitakuja kufanikiwa. Kati ya maneno ambayo ashawahi kuyasema Harmonize ni pamoja kwamba mimi nikimzidi Rich Mavoko, mimi ni star mkubwa wa Tanzania. Labda wewe una kitu gani kingine ambacho unakikumbuka cha Harmonize ambacho sisi hatukijui? Kwa sababu alikuwa ni mtu wako wa nguvu, ghetto moja.
Ni vingi sana, ni vingi sana. Tukisema nivielezee hapa tutachelewa, maana nakumbuka vingi sana. Na navikumbuka vingi sana. Kwamba kikubwa tu ambacho mimi nachokikumbuka na ambacho sasa hivi namshukuru Harmonize kwamba mimi nikifanikiwa kutusua nitawachukua wanangu wote. Na ndicho alichokifanya, akatusua, akatuita mmoja mmoja. Yeah.
Noma sana. Unakumbuka kipindi kile ambapo uko na shemeji yako Kajala? Ni maisha gani mazuri ambayo ulipitia ukiwa na Kajala pale, yuko Konde Gang au sio bana, na unajua ndio mama la mama wa ndugu yangu Harmonize. Kipi ambacho ulikuwa unakifurahia?
Mimi nilikuwa nafurahi tu ndugu yangu kupata mtu ambaye anampenda. Kwa hiyo nimefurahi kwamba ana furaha kwamba kampata mtu ambayo anapendana naye. Hayo mengine siwezi kuyajua, lakini nilikuwa nafurahi kwamba ndugu yangu kampata mtu ambaye yeye mwenyewe anampenda.
Natamani kujua wakati anapeleka ugomvi wa mara ya kwanza wa Harmonize na Kajala, alafu Kajala anarudi akaenda kununuliwa range hizi mbili.
Ndio.
Kama mlivyoongea kabla ya kununua range, alikuwa anasemaje Hamu?
Sasa labda niseme tu kitu kimoja. Hayo maswali unaniuliza mimi hayo sio kuniuliza mimi. Hayo ni mwenyewe Harmonize. Yeah, hivyo hayo maswali na kumuuliza Harmonize ndio yeye anaweza akaelezea vitu gani vinaendelea kuhusu.
Yeye ndio moyo ulikuwa umegusa.
Yeah.
Lakini siku ambayo anakabidhiwa range Kajala ilikuwaje? Kwa jinsi ambavyo ulimuona Kajala na ulivyomuona Harmonize, labda furaha yao, gari ndo zinaingia bwana, ndo hizi.
Hayo ni maisha yake. Siwezi nikasema niazungumzie maisha yake yeye. Hivyo ni vitu vyake yeye mwenyewe personal.
Njengo Tamu.
Tamu yawa.
Anasema funika kombe mwanadamu apite.
Mwanadamu apite.
Una siri nyingi sana afu unazificha sana.
Hamna.
Tunategemea kwamba unarudi kwenye mziki.
Ya, tegemeo lipo. Tena nitarudi kiukubwa kabisa sababu nipo chuo pale Konde Gang. Nitarudi kwenye muziki kiukubwa zaidi.
Tegemea siku moja collab labda na Ibra au kaka mkubwa mwenyewe kabisa tajiri kwa maana ya Harmonize.
Ya, upo uwezekano. Upo uwezekano. Sisi tumetoka wote bwana. Upo uwezekano. Tumetoka wote huko Temeke. Mwenyewe unajua hapo Jirameke. Kwa upo uwezekano.
Harmonize ni mtu wa namna gani kwenye maisha ya kawaida ukiachana na usanii ambao watu wanamfahamu kama mwanamuziki?
Harmonize ni mtu mstaarabu tu. Sisi pale tupo kwa Harmonize kama watoto Afrika, yeye ni kama baba. Kwa hiyo ni mtu ambaye mstaarabu tu, hana tatizo lolote. Matatizo ambayo yapo ya kibinadamu tu.
Sawa. Mashemeji waga tuna mambo mengi sana. Wewe ni shemeji wa Kajala, japo saizi ni ex, lakini saizi ni shemeji wa Posh Queen au sio bana, ambapo ipo kwenye penzi zito. Na tumeona juzi Harmonize, jana tumeona Harmonize akiposti picha yuko na baba mkwe kama wanatembea hivyo, Posh kama yuko kwa nyuma hivyo hivi bana. Kati ya Kajala na Posh ni shemeji gani ambao wewe unampenda sana?
Yeye mwenyewe ndo anajua.
Wewe
Hapana. Hayo mimi sio ya kwangu. Yeye mwenyewe ndo anajua kujibu kueleza vitu hivyo. Sio mimi. Mimi uongo.
yuko na ile shemeji, bwana shemeji asipo vizuri maokoto nini au vibana.
Mimi naona wote wazuri lakini kiuhalisia mwenyewe ndo anaelewa.
Neno gani, kitu gani ambacho sijakuuliza utamani nikuulize afu ukatujibia tumalize hapa?
Neno gani ambalo hujaniuliza natamani uniulize alafu?
Swali gani sijakuuliza unatamani nikuulize alafu tumalizane?
Hamna. Hamna.
Umeridhika?
Mimi nimeridhika.
Kama unatuma salamu kwa Harmonize unatamani umwambie nini?
Harmonize mimi nadili naye kila siku. Nadili naye kila siku na anajua kama mimi ndugu yake. Anafahamu.
Mudi Munyama?
Sana, naongea naye kila siku kuhusu masuala ya kazi. Bwana mimi nataka nirudi kazini.
Kwa hiyo uko bench kwenye kazi.
Nimepumzika kidogo baada ya malazi hivi, bado sijaitwa kazini.
Haina noma. Bana, nilikuwa naongea na Njengo Tamu au sio bana, mmoja kati ya mabodyguard kutoka Konde Gang, na amezungumza mengi, na huyu ni mmoja kati ya mtu ambaye ana historia kidogo na Harmonize tangia kipindi kile, anaitwa Rajabu hajatoka, hustle za mtaa na vitu kama hivyo.
Tena kubwa.
Mimi naitwa Gabi Mtanzania, African Voice, sauti dume ya mwanaume, nyuma kamera mwamba kabisa Zakaria Master, wanamuita Gamondi. Hii hapa ni kubwa sana.
Habari ya mjini ni Chekecha Mkwanja ya Vodacom. Cheza sasa na ujishindie zawadi mbalimbali kila siku. Shilingi 10,000 kama njugu, 50,000 kibao na bodaboda kama zote zinashindaniwa. Jinsi ya kujiunga ni rahisi sana. Tuma neno mkwanja kwenda namba 15914. Kushiriki ni 300 tu kwa siku, na hii ni kwa wateja wa mtandao bora wa Vodacom, ambapo watapata nafasi ya kujibu maswali matano. Tena ni marahisi sana. Mfano, Simba au Yanga zinatokea nchi gani? Au mtaje rais wa Tanzania. Ni hivyo tu, unajikuta unaingia kwenye hizo draw. Bab kubwa. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Chekecha Mkwanja ni mwendo wa vibunda.